Tanzania mmetuangusha bana. Hiyo ni maandamano ya aina gani? Ingekuwa sisi wa Kenya saizi tungekuwa tushaingia huko parliament tunakula mchele bana.
Wakenya si kitu tunaomba Wakenya, mkisikia Rais Samia Suluhu ametangazwa eti ndio rais, tunaomba Wakenya muandamane, tutaonyesha njia ile mtapita kuingia Tanzania.
Sometimes I do wish that I am Kenyan. Sometimes I do wish that I do have a Kenyan blood in my system.
Siku yetu ya leo sisi kama wana wa Tanzania imekuwa ni siku ambayo ni mrefu sana.
God have mercy upon us.
Yaani ni sisi wanaita viumbe tena?
Kenya, si tunaomba si Watanzania wote tuje tuishi Kenya. Hapa Tanzania tuifanye iwe shamba, tupande mandizi, tupande maviazi huku Tanzania.
Tanzania mmetuangusha bana. Hiyo ni maandamano ya aina gani?
God have mercy upon us.
Ingekuwa sisi wa Kenya saizi tungekuwa tushaingia huko parliament tunakula mchele bana. Ah, hiyo maandamano yenu ni ya lipa mdogo mdogo. Ndio maana beef yetu na nyinyi haitawahi isha. Na mkitaka kurusha mawe rusheni, nitajenga.
Wakenya si kitu tunaomba Wakenya, mkisikia Rais Samia Suluhu ametangazwa eti ndio rais, tunaomba Wakenya muandamane, tutaonyesha njia ile mtapita kuingia Tanzania, tutaonyesha njia ile mtapita, mje mtusaidie tumtoe kwa mamlaka. Saizi tumeamua tumpatie Tundu Lissu. Wakenya hatuwezi ruhusu sisi tunasimamiwa na wanajeshi wa nchi zingine kuja hapa kupiga kura. Amekosa kutuamini mpaka wanajeshi wa kwetu, amekuja amechukua wanajeshi toka nchi ya Uganda. Wakenya tunaomba msaada kwenyu, muje mtuonyeshe vile mnaweza kuandamana huku Tanzania.
Sometimes I do wish that I am Kenyan. Sometimes I do wish that I do have a Kenyan blood in my system. Sometimes I do also wish that Kenya could have been a neighboring country to my country. Because these are the only people in Africa that you could quickly depend on them if they are your neighbors to come and help you out to fight against bad governance. You see, the people of Tanzania are doing protestation. They didn't need to call Kenyans to come and help them. They didn't need. They didn't even mention and say, oh, Kenyans come and help us. No. Immediately Kenyans heard that the people of Tanzania are being marginalized.
God have mercy upon us.
Immediately Kenyans heard that the people of Tanzania are being terrorized by their own government because they are protesting for their rights. Kenyans storms into Tanzania. Kenyans have stormed into the Kenyan border between Kenya and Tanzania has been flooded by Kenyans coming into Tanzania to help. This is the kind of Africa I want. The kind of Africa where we have, when we have Africans who are willing to fight for their rights, willing to protestation against these evil bastards that wants to chain us, that wants to put locks on our necks, that wants us to be in a position where when they say jump into a pit, we just jump immediately. I don't know why Tanzanian people are protesting about their government. I don't know. But one thing I know about is anything that has to do with protest, it means people are protesting for their rights. You will never see somebody or people come out to protestation about the good things that their government are doing to them. No. Kenyans, please tell me how to become Kenyan. Please, I want to become Kenyan. If it's possible, I need a Kenyan passport as soon as possible. I don't know. Maybe I could go to Kenya and then change my blood and go to the nearest hospital and then they put me a Kenyan blood in my system so I could become a Kenyan. Because what you people are doing, I don't know if I'm supposed to fear or respect you people at this moment. One love to my Kenyan people. One love. One, no, sorry. One time.
Siku yetu ya leo sisi kama wana wa Tanzania imekuwa ni siku ambayo ni mrefu sana. Ilianza mimi nilikuwa nimeenda kuchaguana, nikaingia pale kwenye kituo, akili ilikuwa ikiniambia unaenda kumpa mama, unaenda kutiki kwenye mama. Nilipoingia pale nikaangalia kwenye kile kijikaratasi, simuoni mama yangu. Nikamuuliza ule afande, afande jamani, simuoni mamangu wako wapi? Afande akaja akanitolea picha ya mwanamke na ambaye si mama yangu. Hapo ndipo mimi ndio maana mimi ikabidi nijitokeze pale kwenye maandamano, kwa sababu nilitaka kumwekea tiki mama yangu. Ule afande nikamwambia aya basi niache nitoke. Nilipotoka nikarudi na kiboko, wakaniuliza unataka kufanya nini na kiboko? Nikamwambia nataka kupiga kura. Ndio pale tukaanza kuzozana, tukaanza kurushana. Kama sasa unavyoangalia kila kitu kiko giza nje, yani blackout. Hakuna mtandao, hakuna stima, hakuna nini. Ha? Sasa hata tunavyoongea saa hii nikipata hapa ni shida. Wameweka kitu ambacho kinaitwa gari kiasi, yani curfew. Na nawaomba wenzangu kutoka nchi jirani, nchi na ambayo ni kina Marekani, tafadhali tuwaomba mtusaidie, mjue jinsi na ambavyo amani itakavyorejea nchini mwetu.
Na tujue jinsi na ambavyo tutawatunza kina mama. Haya.
Yaani ni sisi wanaita viumbe tena. Ni sisi mnaita viumbe, si ndio? Kitawaramba. Mtu anakaa tu hivi kidogo kidogo, sisi tumetulia saa hii hata. Umeisikia sisi tukiwa na maneno na watu? Mnatokea tu juu umekataliwa na watoto wako. Watoto wanakataa mama. Alafu mama anaita watoto wa wengine viumbe.
God have mercy upon us.
Ha? Sawa. Siku yetu inafika. Haina shida. Wacha saa hii tushughulike na vitu za maana maana saa hii. Mimi nangoja tu hii saa tu kama huna form. Tunaweza patana huko shooting range. Tupatane shooting range. Tuende tusupport kina Samidoh na kina Iani, kina Bensoul, kina Njugush. Yeah. Tukimaliza sasa tujue venye tutadeal na viumbe na watoto wa mama, because ni kama wanakapitia, they are going through a lot.
Kenya. Si tunaomba si Watanzania wote tuje tuishi Kenya. Hapa Tanzania tuifanye iwe shamba. Tupande mandizi, tupande maviazi huku Tanzania, tupande tukuze chakula huku Tanzania. Hata Kenya mnaonaje hiyo? Mnaionaje kweli hiyo mawazo? Si wote tuje tuishi Kenya. Hapa Tanzania tufanye iwe pali pa kulima. Tunalima, tunatoa mavuno yetu huku, tunakuja si wote Kenya tunagawana. Mnaonaje? Tuishi Kenya kama familia moja sisi.
Hii ndio kadi yangu ya kura hii, lakini wacha ikae hapa mfukoni, sipigi kura. Kwa nini sipigi? Kwa sababu sina choice, nimelazimishiwa. Sisi nani, Mama Samia tu ndio nasikia tangazo lake. Nikipita barabarani mabango ninayaona ni ya Mama Samia tu, na mimi simtaki, ningetaka nipate choice nyingine, lakini wale wengine waliowekwa ni kwamba hata hawawezi kupata hizo kura zinazotakiwa.
Yani after president wa Tanzania kutuita watoto wa mtiririko, sasa watoto wake wamemkataa. Sijai nishaona watu wakikataa vitu mingi, mtu anakataa babake, mwingine anakataa pombe, lakini majirani zetu wamekataa mama. Majirani wetu wamekataa mama yao, hawamtaki kabisa. Sasa mama woi. Lakini Watanzania mnakuanga watu wazuri, mnarudishangwa nyuma na hao wasanii wenyu na hao mabloggers wenyu wale wa hey, mama. Wanakuanga washanunuliwa wote, wanawarudisha nyuma kama inchi. Kazi ni kushinda huko nalia na mapenzi za kijinga zenye mnakuwa mmejiekelea. Nchi yenu ni mzuri, lakini mmenifurahisha, mmetokea. I love. Sasa nyinyi ni watoto mitiririko. We love it.